Ken Onyango, chairman wa Matatu Bodaboda Association hapa mji wa Nairobi.
Yes sir. Boda boda not matatu.
Bodaboda.
Yes sir.
Bodaboda.
Ndio hiyo.
Kwanza tuanze na sheria ambazo nasikia zimewekwa pale mpya na kaunti ya Nairobi, na uangazie hizi zinawaadhiri vipi?
Hizi sheria zimewekwa sasa hivi, imekuwa ni sheria gandamizi kabisa. Ni sheria ambazo zimemaliza vijana, na sasa naona kama vijana ni kama watawacha hii kazi, alafu serikali watafutie kazi nyingine. Kwa sababu kwa sasa pikipiki zinashikwa nyingi sana. Sasa vile nimetoka mjini tu sasa hivi lori zimeitwa katika kila sub county, kutoka Dandora, kutoka Kayole, kutoka Dagoretti, kutoka kila mahali ya county ya Nairobi mahali inafika, waje Nairobi waje kushika pikipiki.
Ndio. Why?
Na sielewi ni kwa nini, manake kila pikipiki inaposhikwa inakuwa ni shida sana, manake wakifikisha pale zinawekwa kwa zaidi ya wiki 3 ama hata mwezi. Na kila siku wanaitisha shilingi 1000 kwa siku ambayo pikipiki imekaa pale. Kwa hivyo ikikaa mwezi moja pale unafaa kuenda na shilingi 30,000, na inakuwa ni jambo la kuudhi sana. Na si porojo, manake hata marisiti nimebeba niko nazo hapa, ni jambo ambalo linaudhi sana
Wanaibia wana bodaboda ama kuna sheria mnavunja? Kwa sababu hawezi shika bodaboda bure. Kama ni hivyo, saa hii tunataka tupige hiyo ofisi tujue ni nini inafanyika.
kabisa. Manake itakuwa vizuri hata ikipigwa simu, kwa sababu sasa tunapozungumza sasa hivi tulienda mpaka tukakutana na MCA.
Ndio.
Nimekuwa na viongozi kadhaa wa kaunti ya Nairobi, na wameniambia hakuna sheria ambayo inafaa imewekwa pale ama ambao ma MCA wamepitisha ambayo inasema bodaboda ikishikwa inafaa ikae mwezi ama hata wiki 3.
Ndio.
Hakuna sheria kama hiyo wamepitisha. Lakini kaunti ya Nairobi saa hizi pikipiki ikishikwa haiachiliwi, na tulienda mpaka kotini tukauliza mpaka the prosecutors wale wako pale City Court, kwa nini pikipiki zinashikwa na haiwezi letwa hapa kotini?
Ndio.
Kama kuna makosa mwendeshaji wa bodaboda amefanya, apelekwe kotini na achajiwe, alafu sheria ipatane na yeye. Lakini kwa sasa hakuna kitu kama hicho. Yaani pikipiki zinashikwa tu, unawekewa, unaambiwa tunangojea order kutoka above. Na mimi mwenyewe nimeuliza order kutoka above ni nani mwenyewe? Wakasema Kidero mwenyewe anasema pikipiki hazifai kuwa Nairobi na asemi zinafaa.
Ameandika ripoti ya kusema pikipiki hazitakani Nairobi?
Hiyo ndio makosa, manake wale wafanyikazi ambao wanafanya chini yake, manake ni maafisa ambao wanafanya chini directly ya governor mwenyewe, wanasema ya kwamba order inatoka kwa governor mwenyewe na haiwezi achiliwa mpaka yeye mwenyewe aseme.
Ndio.
Na sasa siku hizi akisema ikiwa ni baada ya wiki 3 unaenda pale na 21,000, na inakuwa ni kitu ya kuudhi sana, kwa sababu umewekewa pikipiki hapo, wewe uko na kwako mahali unaweza weka storage. Kwa nini wakuwekea storage na tena wakucharge na sio makosa yako?
Ken Onyango, are you accusing Nairobi governor kuwadhulumu nyinyi waendeshaji wa bodaboda?
Nairobi governor, I'm not accusing him because he is my friend and I also campaigned for him.
Yeah. Yeah. Umesema order from above.
Nilikampenia yeye wakati ya uchaguzi uliopita, na inaniuma sana nikiona vijana wanateseka na order inatoka kutoka kwake yeye mwenyewe.
Ndio. Mumeripoti hili swala kwa polisi because kama pikipiki imevunja sheria, it's a traffic offense. Na traffic offense unaandikiwa risiti.
Yes. Kabisa.
Have you gone to Central Police to write a report?
Sio Central peke yake, tumeenda Central, tumeenda Kamukunji, na hata hao wanasema wamechoka kudili na watu wa county kwa sababu wanavunja sheria with impunity. Na hata kwa saizi sio tu kuvunja tu kushika pikipiki, zaidi ya watu wanne, wawili wako Kenyatta na mwingine alipigwa jana marungu mbaya sana.
Yeah.
The moment umekatalia pikipiki yako ukiwaambia tafadhali, mimi nimeona mmenishika juzi na hata wiki iliyopita, na nikienda pale amuniambii makosa yangu ni gani, mnaniwekea pikipiki yangu, na hii pikipiki nimechukua na loan na rent ni hapo, school fees hii shule zimefunguliwa, naona walimu wamegoma, hata tuwezi peleka public school, tunabidi tupeleke private kwa sababu huko wafunzi school fees pia ni hapo. Tutafanya namna gani? Governor amekatalia pikipiki za vijana. Na ukienda kwa store yao saa hizi kuna pikipiki 350 nilihesabu jana mimi mwenyewe.
Wamezishika bila sababu.
Wameshika bila sababu, wanasema hazifai kuwa Nairobi. Na mimi niliuliza governor, nilikaa na yeye wakati moja nikauliza yeye direct, governor, kama pikipiki hazifai kuwa Nairobi zinafaa kuwa wapi? Manake kaunti zingine kama hapa Kiambu tumeona governor huko amejengea waendeshaji wa bodaboda hata shade na kuambia hii ndio area yenu mtafanyia kazi. Ukienda katika kaunti zingine kama Nakuru nimeona kila governor wa huko amefanya. Kwa nini wa Nairobi anasema hazifai kuwa Nairobi? Si atuambie tuende wapi? Manake sisi tukiambua tuende mahali fulani na hapo I indicate hii ndio area ya bodaboda, tutaenda hapo. Lakini hii sheria ya kusema tu pikipiki hazifai kuwa Nairobi na tuambiwi zinafaa kuwa wapi ni sheria potovu, sheria ya kugandamiza vijana. Na hii vijana wengi wao walikuwa wameambiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wawache ulevi, waache kugaragara mtaani huko, waache kupiga ngeta.
Kupiga watu ngeta.
Ili waweze kufanya kazi ambayo inafaa kuendeleza taifa. Sasa wanafanya ya kuendeleza taifa, tena wananyang'anywa, wanaambua rudini kwa wizi. Wakinyang'anya watu hapa Nairobi tena watapigwa risasi wauawe, waende wapi? Tafadhali.
Kwa 0204445975. SMS yetu inaanza neno jambo kwa 22494. Kama umeshikwa na askari wa City Council ama vile anasema wa jiji bila sababu, tupigie simu. Manake ripoti yenyewe lazima tutatafuta mtu kwa ofisi yake governor atuelezee. Na kama hizi pikipiki zina makosa pia na unafanya kwa ofisi ya governor, ututumie SMS tukupigie simu, utuambie kama ni insurance hazina, zina operate vibaya tujue. Na kuna malalamishi pia kutoka kwa wananchi. I will deal with you, chairman.
Yes. Yes.
Nitadeal na wewe.
Kabisa.
Juzi nimekuwa town, umeniona.
Nimekuona.
Nilipanda pikipiki mahali ya 100 meters nikaitishwa 500 shillings.
Yes. Yeah.
I think I agree with the governor, mtoke Nairobi kama mnaibia wa Kenya.
Hapana.
Uko na mimi saa Bramwell Mololo. Kipindi changu ni mazungumzo waziwazi station hii ya Radio Jambo. Kuchangia mijadala tupate kwa 0204445975. Nina chairman Ken Onyango ambaye ni wa Bodaboda Association Nairobi hapa. Na anasema waendeshaji wote wa ambaye wako chini yake wako na riding license, wako na insurance kwa pikipiki, reflector mbili na wana headgear mbili kama vile sheria inataka. Lakini askari wa Nairobi wanawashika na kuweka pikipiki zao siku 30 bila makosa yoyote, na wanalipisha 1000 kwa kila siku ikikaa pale. Na ndipo nataka nizungumze na wanabodaboda wa Nairobi, nipigie simu kama mmoja wapo kama umeshikwa bure, ili tuangazie hili swala. Wasikiwe wanawaekelea bure. Jairus kutoka Ogembo.
Yes, Bramwell.
Habari ya leo.
Safi kabisa.
Una swali?
Hapana, mimi kwanza kupongeza.
DZ kutoka Nyeri.
Ndio mimi huyo Bram.
Habari ya leo.
Niko safi sana sana sana.
Ndiyo.
Sasa Bram, hawa majamaa ambao wanashika mapikipiki ati Nairobi ati kaa hasina makosa, hiyo wanakosea vijana sana.
Ndiyo.
Kama sisi mavijana, unajua tumejiamulia bana tupate hata angalau kamia kwa siku. Ndio at least yani tuone tunajijenga.
Mnajijenga.
Hapa ni maneno sasa, unachukua pikipiki unaweka mwezi mmoja huko bila makosa, hiyo itakuwa mzuri. Lakini kazi kuna makosa pia ni sawa, sifungwe huko.
Yes. Radio Jambo. Radio Jambo.
Hello.
Hello.
Abraham.
Ye.
Mambo vipi bwana?
Safi.
Sasa kwa pikipiki Abraham. Ngoja tunaotesha, lakini kwa pande mwingine hawa watu bwana hawana adabu.
Wamefanya nini?
Kwanza hapa Narok bwana, juzi mwingine ameingia na gari bwana, yeye kwa makosa.
Wanaendesha huko Narok vibaya.
Wenzake kaungana kuja akatoa mtu ndani ya gari wakampiga bwana.
Yaani wakigongwa wanakuja wengi wanachapa watu.
Wanakuja ina crowd. So hawa tunafaa wapelekwe shule wapate adabu. Wana hawana adabu kabisa.
Okay. Radio Jambo. Radio Jambo. Radio Jambo, nachukua simu direct tafadhali, anza kuzungumza mara moja. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Ndio. Radio Jambo. Radio Jambo.
Hello.
Habari ya leo?
Mzuri sana Brahma.
Ndio.
Sasa hawa watu wa pikipiki, hata wakishikwa ni sawa, wanaenda vibaya sana.
Wanapeleka magari vibaya, pikipiki vibaya town.
Hata hapo sana sana hapa Ruiru wanakimbia hata wajali watoto wadogo.
Habari wanaipata. Masika kutoka Embakasi.
Yes, mimi ni mwendeshaji pikipiki na nimefika hapa ndipo.
Ndio.
Juzi nimeenda town, nimebeba mteja kutoka Embakasi. Nimefika tu hapo OTC. Kumshukisha kwa stage, wamekuja watu wanne wa kanjo. Wamechukua pikipiki yangu, mteja wamemwarasi na wakaenda huko wakaniandikia karatasi.
Na walikuambia wanakushikia nini?
Hakuna hata chochote, wanakuja tu kishukisha, wanachukua pikipiki wanaipeleka mbio mpaka hapo St. Peters
Bila kukuambia kitu chochote.
bila hata chochote.
Kabisa.
Impunity. Yani sasa tumerudi siku za impunity.
Yaani wacha nikwambie, nilikasirika na hiyo siku. Ningekuwa tu na damu ya wizi ningeanza wizi siku hiyo.
Okay. Stephen kutoka Parklands.
Habari ya Mololo.
Niko safi.
Ni huyu ni Steve Parkland. Sasa nataka kuuliza huyo mkubwa wao, mbona hao watu wakigonga mtu wanaitananga mara moja hawatoki?
Hiyo atajibu. Hata mimi nataka kujua kwa nini wanapiga watu na wao ndio wako na makosa. Nyongeza kutoka Gachie.
Sema Bramwe.
Niko safi.
Hata hawa jamaa bodaboda wakishikwa wacha washikwe. Na wakiona mgeni wanamfamia kama mtu mwingine tu mwenye hawajawahi ona.
Hao pia wamekuwa sasa wavunja sheria.
Wanafamia tu Mkenya akikuja na pikipiki wanasema hayuko kwa chama yao.
Okay. Masete kutoka Nakuru.
Sabram.
Habari ya leo.
Poa poa bwana. Jamaa wetu wa pikipiki wanaumia sana bwana.
Wanaumia.
So mimi nauliza aje? Ikiwa wameshika mtu wa boda, amepiga, wamemuumiza. Je, huyu jamaa akienda kushtaki atalipa pesa ama atatibiwa?
Okay. Okay. Josephine kutoka Busia.
Habari ya bra?
Mzima.
Sasa niko na swali. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, kuna pikipiki mingi zimewekwa maredio na naona hizi maredio ni mzuri, na sasa nimeona hata wameanza kuambiwa watoe, wengine wanashikwa. Sasa sijui ni kwa nini.
Wanaambiwa watoe redio. Dickson kutoka Kesian.
Oh, Mololo ni aje?
Safi.
Hao watu wa pikipiki ni kama wako na hege yao, imagine.
Wako na?
Hege wako na sheria mkononi hawa. Wanapiga watu yenyewe.
Hiyo tunajua. Chairman wao yuko hapa.
Nitamuuliza swali baadaye.
Okay. Radio Jambo. Chairman wa bodaboda hapa Nairobi Ken Onyango yuko hapa. Maswali ni mengi, tunaanza na moja. Jamaa anauliza kwa SMS, ni kwa nini katikati ya mji hamna nidhamu?
Yes.
Kitu cha pili, mnalipisha pesa vile mnataka. Mtu akipanda amwambii ni pesa ngapi. Akifika tu Central Bank, mtu anaenda hapo fire anaambiwa 500. Hata taxi ni 200.
Yes. Yes.
Haya, swali la pili. Anasema wa pili anasema saa ile mmoja amegonga mtu, mkija wengi, kuna mtu anaandika hizo namba, anapelekea kanjo, na ndio maana bodaboda zenyu zinashikwa kwa sababu mlihusika kwa kuchapa mtu. Alafu mnasema mnashikwa bure. Kuna ukweli hapo?
Hapo hakuna ukweli. Hata kwanza nianze na hii ya kusema ati mtu anachajiwa 500.
Yes.
Unajua mara nyingi mimi najua Kenya is a free market society.
Yes.
Mahali ambapo unaweza nunua kaimati hapa tu Westlands na ukienda kuiuza hapa Lavington unaiuza bei ya juu zaidi.
Lakini sikiza, free hata matatu wanasema 20 bob, 20 bob.
Lakini ile kitu, yes.
Huwezi nyamaza mtu akipanda ndio unamwambia saa ile amefika 1000.
Hiyo sitaki kumaanisha kwamba tuna overcharge customers.
Yes.
Lakini kile najaribu kudrive point, ile najaribu kudrive ni customer anapokuja kwenye stage lazima waelewane na ule mwendeshaji wa bodaboda.
Yeah. Okay.
Kisha mkishaelewana unapelekwa mahali unapelekwa.
Okay.
Ukiona kwamba ni bei kali, basi wewe uko na option, manake pikipiki hapo town ziko nyingi, kuna taxi, kuna tuktuk na hata kuna wengine wanabeba, naona wanabebwa na mkokoteni ama trolley.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unaweza decide ni gani unataka kupanda.
Ndio. Ndio.
Lakini mpunde mnapoelewana, ufai kwenda tena baadaye na kusema huyu mtu amenigonga ama na mambo kama hayo. Manake wewe ndio umechagua.
Okay.
Lakini jambo la pili kuhusiana na wale watu ambao unasikia ati mtu amegongwa, waendeshaji wa bodaboda wanakuja pamoja na kuanza kuvamia na mambo kama hayo.
Ndio.
Hapa jijini mambo kama hayo yalikuwa, lakini katikati ya mji ilikuwa, manake pia madharau kutokana na watu wa matatu ilikuwa juu sana.
Katikati ya mji. Ndio. Ndio.
Unakuta kwamba wewe mwendeshaji wa bodaboda uko na pikipiki, iko na insurance na uko na driving license na uko unafaa kutumia the same barabara ambayo wengine wanatumia.
Ndio.
Lakini unakuta mwendeshaji wa matatu maybe kutoka Buruburu ama Kayole ama hizi Umoina, unakuta iko nyuma yako anakupigia mataa honi, na ukumbuke pikipiki ni 100 cc.
Ndio. Ndio.
Hii gari pengine ni over 2000 cc.
Ndio.
Inataka iende speed sawa na ile wewe unaenda, na hiyo haiwezekani.
Ndio.
Sasa wewe unaona, kwa sababu sisi hatuna lane zetu katika barabara za Kenya, inabidi mimi nijaribu tu mbio ile mimi naweza, ili pia niweze control hii pikipiki in case kitu kibaya kitokea barabarani.
Yes. Okay.
Lakini anapopiga wewe mataa na honi, anafanya una panic, dakika ya mwisho anakuangusha na anaenda, because wengi walikuwa wanafanya namna hiyo. Magari nyingi iliua watu sana hapa Jogoo Road.
Ndio.
Sasa waendeshaji wa pikipiki wakasema hapana, hii haifai kuendelea. Ukifika na huyo mwenye gari pengine mme manage kumkimbiza mkampata, ukimpeleka police station unakuta kwamba wewe mwendeshaji wa pikipiki kwanza unadhulumiwa kutoka kwa police station.
Yes.
Haupewi haki. Manake kwanza wanakuambia nyinyi hata mkuenda shule hamkufanya, na unamtolea driving license unamwambia ndio hii, confirm kama ni fake.
Ndio.
Sasa inakuwa ni shida sana. Sasa waendeshaji walipoona ya kwamba sheria ambazo ziko zinafaa kufuatwa na haitumiki na inawafinyilia zaidi, wengine wakaanza kusema hapana, sio kama kuchukua sheria.
Mkachukua sheria mikononi mwenu.
Wakaanza kusema tutatengeneza timu ya kudefend sisi ourselves. Lakini sisi baadaye kama viongozi, wakati tulikuja tukaona kwamba inatumiwa vibaya, hata hiyo kusema kujidefend, tukasema kwamba chochote kitokea, you just take the number plate na utuletee kama ofisi, sisi tutafuatilia kutoka kwa the right offices. Na ukiuliza commandant wa traffic wa Nairobi Bwana Mwamburi, tumepeleka kesi nyingi kutoka kwa ofisi yetu mpaka kwa ofisi yake.
Okay. Hapo tunaelewa, because when the law of the land does not protect a man, a man is forced to make his own laws.
Yes. Yes.
Swala lingine mtu ameuliza, kama ni watu ni wanabiashara Ambaye mnashindana nao ndio wanawapiga vita na si Nairobi County, kwa sababu jamaa anasema kuna taxi ambazo zimekosa biashara, matatu zimekosa biashara, wanaweza kuwa hao ndio wanalipa watu wajifanye kanjo wa frustrate.
Na inakuwa ni makosa sana kwa sababu tumekuwa na vita na ama vuta ni kuvute kati yetu sisi waendeshaji wa bodaboda na taxi.
Ndio.
Na watu wa taxi mimi ningependa kuelezea na wapate kufahamu vizuri ya kwamba waendeshaji wa bodaboda wanabeba abiria ambao wanataka kutumia bodaboda. Abiria ule anataka kutumia taxi ataenda kwa taxi automatically.
Yes.
Huwezi toka Mololo kwenye studio hapa na unataka kutumia taxi na uende upande bodaboda. Mrembo ametengeneza nywele yake vizuri na unajua sheria yetu ni lazima uvae helmet. Huwezi kuja kupanda bodaboda na unataka kulinda nywele yako.
Yes.
Kwa hivyo utaenda upande taxi kama unataka. Kwa hivyo watu wa taxi wasituletee wivu, wasituletee chuki. Kama wao wanataka kutupiga vita, watumie sheria. Ama ukiona kama biashara unatupa upande ya taxi, nunua pikipiki ukuje kwa association, si tukuingize kwa barabara na wewe ufanye kazi kama bodaboda ndio inakufurahisha. Lakini kutupiga vita na pengine kupeleka bahasha katika hizo ofisi za kaunti ili bahasha hiyo irudie sisi watu wa bodaboda, hiyo tunaikemea kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo competitors wenyu wanaweza kuwa wanapeleka bahasha. Ofisi ya governor ichunguze kama kuna bahasha zinaenda huko.
Mimi ningependa anti-corruption hata ichunguze hiyo maneno, manake mimi nina suspect ya kwamba kuna bahasha inatumika ikipita mlango ya nyuma huko ili iweze kutumaliza sisi, lakini tunasimama kidete.
Yes. Kuterrorize. Okay. Okay.
Yes.
Solution ni nini sasa? Ofisi ya governor inatakana ifanye nini? Kwa sababu kuna masuala mengi lazima yaangaziwe na nafikiria kukuwa na mpangilio pikipiki zikija mjini.
Ofisi ya Yes. Yes.
Inatakana solution ikuwe nini?
Suluhisho iko rahisi, Mololo.
Ndio.
Parliament mwaka jana ilipitisha sheria ya regulation ya motorcycle riding in Kenya.
Yeah. Ndio.
Sio tu bodaboda, hata kama unaendesha private bike, zote hiyo regulation iko sasa.
Yes. Yes. Ndio.
Na inasema vizuri kama ni upande ya bodaboda, the National Transport and Safety Authority pamoja na county government inasema ita allocate areas of operation ili ijulikane vizuri.
Mhm. Yes. Yes. Okay.
Ukienda mjini utajua bodaboda huwezi kuipata State House Road, huwezi kuipata Harambee Avenue, huwezi kuipata Kenyatta Avenue, utaipata maybe Tom Mboya ama Kirinyaga Road pande ya chini, na indicatiwe vizuri hii ndio area yao wanaoperate hapa.
Ndio. Okay.
Lakini county government imefail, manake kuna regulation lakini hawataki kufuata. Wao wanataka tu watu wa bodaboda washikwe, waendelee kupoteza pesa. Na nimefanya hesabu mimi mwenyewe tangu tuanze kushikwa kuanzia mwezi wa June mwaka huu mpaka sasa tumepoteza not less than 20 million shillings katika mikono ya maafisa wa county, kwa sababu kama mwendeshaji wa bodaboda mmoja peke yake anaweza pigwa between 20 and 30,000.
Ndio. Yes. Ai.
Hebu piga hesabu kwa members wetu ambao we are over 3000 members. Piga tu hiyo hesabu uone ile pesa tunapoteza.
20 million.
Na inauma sana, manake ni pesa ya vijana. Tunasema pande hii ati pesa ya vijana waende wapate pesa pande hii. Hiyo pesa 20 million vijana wangekuwa wanaomba hata kama ni 50,000, aongezee yake 20,000 anunue pikipiki nyingine na kuwe empowered. The bad thing na politicians ambao tuko nao, na tukianza na gavana wetu, ni kwamba maybe wanataka kusukuma vijana waendelee kukaa katika umasikini ili ifike mahali ambapo next election ikifika wawe na nafasi ya kukuja kupatia vijana kitu kidogo kidogo ndio waweze kuwafuata. Unajua mtu ambaye ako busy Mololo sasa hivi huwezi wacha hiyo ofisi yako uende kuzunguka kufuata mtu ikiwa uko na kazi. Hiyo itakuwa vigumu. Lakini kwa sasa inakuwa ni hiyo ndio ile maneno tunaona inafanyika. Manake kusukuma hawa vijana na kuwanyang'anya pikipiki zao. Sasa hizi nakwambia pikipiki zikikaa pale ikimaliza miezi 3 wanapeleka Dagoretti. Manake mwezi 3 huwezi chukua hiyo pikipiki. Tayari ni 90,000.
90,000.
90,000 huwezi fuata na hiyo ni pikipiki mpya, utawachana naye.
Ni pikipiki mpya.
Na kama saa hizi kuna benki nyingi ambazo zimepatia vijana mkopo ili waweze kununua hizo pikipiki. Saa hizi wengine wamefungiwa manyumba, wengine wamechotwa kwa manyumba zao. Kama uko na TV, uko na nini, viti zimechotwa, unawachiwa tu kitanda, wewe lalanga hapo. Na huwezi lala ukiwa na njaa, itabidi utoke utajaribu kutafuta kwa mbinu zingine.
Habari tumeipata.
Inakuwa ni makosa sana. Na lakini leo waendeshaji wa bodaboda wa Nairobi tayari nimewawacha wakiwa wanajipanga, wanataka kuenda kwa any other office. Manake ofisi hizi ni ofisi za umma. Ofisi za umma. Article 37 ya katiba ya Kenya inasema ya kwamba imetupatia right ya kufanya maandamano na demonstration na kupresent petition yetu kwa the right office. Kwa hivyo tunataka kupeleka petition yetu kwa ofisi ya Hustler ambaye anasema ni Hustler Deputy President, asaidie sisi, manake yeye alisema ni Hustler. Hustler hakuna mwingine kuliko wa bodaboda. Kwa hivyo asaidie sisi, huko ndo tunaenda sasa, na wote popote ulipo, huko Kayole, huko Dono, mko wapi, tafadhali tukutane ili tuende tukupeleke petition yetu tusikizwe, manake hiyo ndio haki yetu.
Umemsikia Ken Onyango na malalamishi ya wanabodaboda wa Nairobi. Asante sana kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo.
Yes.
Ningekuomba kwanza muingie Twitter, mwambie Mheshimiwa Hustler Deputy President kuwa mnaenda kwa ofisi yake.
Yes.
Uwe na siku njema.
Asante sana Mololo.